Jambo mtazamaji, karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, leo tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2019, zimebaki siku mbili kufika sikukuu ya Christmas. Tunaangalia namna ambavyo Watanzania sasa wanarejea manyumbani. Hii ni treni ya Kigoma kama ambavyo unaiona mtazamaji. Ni treni ya Kigoma imeanza safari ya kuelekea Kigoma kama ambavyo unashuhudia mtazamaji, na Watanzania ni wengi kweli kweli wakielekea mkoani Kigoma. Treni imeanza. Lakini pia mtazamaji, tutaangalia namna ambavyo treni zetu zinafanya kazi kwa uzuri kabisa. Hii ni treni ya Kigoma kama ambavyo unashuhudia sasa imeanza safari kutoka station hii ya Kamata kuelekea mkoani Kigoma. Mwisho hii ni break. Kwa wasiojua hii ni break mtazamaji. Hii ni break, lakini pia vyombo vyetu vya ulinzi huwa vinakaa hapa kwa maana ya polisi. Hiyo ni treni ya Kigoma imeondoka. Treni iliyobakia mtazamaji ni treni hii ya kwenda Moshi mkoani Kilimanjaro kama ambavyo unashuhudia. Hapa imebakia treni ya kwenda Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo napo pia mtazamaji safari itaanza hivi punde, na mimi kama kawaida nitakuwemo ndani ya treni hii ya kwenda Moshi mkoani Kilimanjaro, na nitakuletea kuona namna ambavyo ndugu zetu abiria wamejiandaa na safari, lakini pia wanakwenda kula sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Mimi ni Beni Mwanantala, tuungane pamoja mwanzo hadi mwisho wa tamati. Mtazamaji, karibu tuwe pamoja sasa.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Ati sijui nikagongee nyagi au nikagonge wewe au nikagonge au nikagonge wewe. Basi mtazamaji, safari yetu inaendelea na burudani zipo nyingi za kutosha, na hapa nipo na MC Papa. Bana Papa, safari yetu unaionaje kwanza?
Yep, naam. Safari naiona nzuri na vibe kweli kweli. Yaani moja kati ya safari ambazo kikweli hata wewe mtumishi zinakufanya unakuwa uko vizuri zaidi. Watu wanashangwe, watu wanafurahi. Yaani kama mnaenda picnic vile. Watu wa Moshi sio mchezo. Yaani wanakwenda kwao kama wanaenda picnic.
Lakini nimeona watu wa Moshi wamehamasika sana kupanda treni yetu. Yaani kila treni ukiigusa imejaa. Ukigusa treni imejaa. Hii ina picha gani?
Hii inaonyesha kwamba kwa muda mrefu walikuwa hawapati huduma hii, lakini pia wanapata nafasi nzuri zaidi kusafiri kifamilia. Kwa sababu wengine wanasafiri kifamilia, unajua baba, mama, watoto nini mpaka wafanyakazi. Kwa hiyo imetengeneza mazingira mazuri, si kwamba kuna usafiri mwingine walikuwa hawapati nafasi hiyo, lakini naona kwamba kuna wengine kwanza walikuwa hawajawahi kupanda treni kabisa. Alikuwa maybe anaiona labda kwenye TV au anaisikia tu. Lakini sasa anataka apande aone uzuri wa treni ukoje. Treni nzuri sana isa, una enjoy.
Sasa tuendelee.
Yep.
Tunaona namna ambavyo abiria wetu wametulia, wana enjoy, wanabadilishana mawazo na safari inaendelea. MC Papa, umefanya kazi muda mrefu sana kwenye treni kama mtangazaji. Hebu niambie vitu gani ambavyo abiria wako wanavipenda ukiwa kama mtangazaji, ukiwatangazia vile vituo. Kwa mfano hivi sema abiria kwamba tunasubiria toroli na ndio chuma kinaondoka muda si mrefu.
Of course kuwapa zile taarifa ambazo zina uhakika, sababu hatutoa taarifa ambazo zina uhakika, lakini pia kuna abiria wengine hasa hii njia ya reli, kuna wengine yani hivi vituo hawavifahamu, kwamba mtu anaambiwa tu bana shuka kituo cha Kisangiro au unaenda kashuke Same, sawa, au unaenda kashuke Hedaru.
Hedaru hapa juu.
Sasa anasikia tu sasa, lakini unapomtengeneza mapema kwamba bana abiria mnaoteremka Hedaru mjiandae, kama mna mizigo sogeni milangoni, iwe rahisi kuteremka.
Mjiandae.
Maana tunasimama dakika moja, kila kituo dakika moja.
Ndio. Sisi tunathamini wateja wetu. Wateja wetu piteni bwana, piteni, piteni. Wala msihofu, piteni. Hawa ndio wateja wetu ambao wanatuweka mjini. Shirika la Reli Tanzania TRC. Okay, hebu tuendelee. Kwa ujumla tutegemee kuona vitu gani tukiwa njiani MC Papa?
Tutegemee kuona shangwe tu, kwa sababu kila tunapopita utaona kuanzia tuseme pale Wami watu wanakuja kwa wingi, hasa yani imekuwa ni kwamba watu wanakuja kupiga picha treni, wanakuja yani inapofika wanaishangilia. Kwa hiyo unaweza kuona ule mwamko wa watu kupenda usafiri huu wa treni. Yani ile shangwe la treni inapopita kwenye hivyo vituo.
Haya bwana, dadangu njoo bwana. Mambo vimependeza kweli kweli. Niko na abiria wangu hapa. Dadangu unaitwa nani?
Beatrice.
Unaitwa?
Naitwa Beatrice Rafaeli Malia.
Beatrice nani? Haya, unaenda wapi?
Naenda Moshi.
Moshi sehemu gani?
Majengo.
Majengo. Eh bana, mtoto wa Majengo huyu hapa. Hebu niambie unajisikiaje kupanda treni yetu?
Najisikia vizuri.
Unawahi sikukuu ya Christmas.
Ndio.
Unajua Kichaga lakini?
Sio sana.
Ah, nyie Wachaga wa mjini nyinyi. Nyie Wachaga wa mjini, kwa hiyo hata kusalimia hujui.
Najua.
Msalimia Kichaga, mwambie nakuja kwa Kichaga.
Ngicha enu.
Ngicha yenu. Bana Papa, tuendelee.
Yes. Haya.
Naona watu wengi sana kwa kweli wana furaha sana. Mzee, wewe unasemaje? Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Tito Paul Mende.
Unaenda wapi Mende?
Mimi naenda Moshi kabisa.
Moshi mjini.
Yeah, Moshi mjini.
Treni yetu unaionaje mzee baba?
Ah, treni iko poa kwa kweli, imetisha. Mmetisha mzee baba.
Au sio? Unakula ngoma, burudani bewa safi, vitu safi.
sana ni hapa saizi inaelekea Buffet, si unajua mambo yetu.
Mambo yetu. Tutakutana Buffet mzee.
Sana. Yaani sana.
Haina noma baba Tito. Umetisha mzee Mende.
Haina noma.
Haya bwana. I say, mtazamaji tunakuonesha namna ambavyo treni yetu hii ni treni ya mwisho kuelekea sikukuu ya Christmas. Bado siku mbili Christmas. Kwa hiyo hawa ndugu zetu wanafika kesho asubuhi Moshi, wanalala wanamkia sikukuu ya Christmas. Ni hatari. Mtazamaji, tumekwambia tunakuja katika sehemu ya daraja la tatu kuona pia ndugu zetu abiria wamekaaje, wanaenjoy vipi, vibe likoje. Tumewakuta bwana. Hii ni daraja la tatu na kama ambavyo unaona namna ambavyo Watanzania wako mpaka kule mwisho wanaenjoy kweli kweli. Sasa mimi ni Beni Mwanantala, nipo na MC Papa ambaye ndio MC kwenye treni hii anayetutangazia mwenye sauti ya kipekee.
Ya, kama kawaida.
Papa.
Kilo bilioni 1.
Kilo bilioni 1. Bwana, watu wa Moshi wamekuelewa vibaya mno. Hili ndio behewa la
Hili ndio daraja la tatu la kukaa.
Okay.
Kama unavyoona ni 3x2, yani watatu kwa wawili.
Okay.
Watu wanaenjoy, watu wanafurahi, vibe kama rote, yani kila mtu anapenda, yani kila mtu anapenda kurudi kwao, yani kila mtu anapenda kurudi Moshi. Wanafurahi, wako kifamilia, yani safi sana.
Kila mtu anarudi Moshi.
Kila mtu.
Haya, sasa sikiliza. Bana, unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Martin Shao Joseph.
Unaitwa?
Martin Shao Joseph.
Unaenda wapi wewe?
Naenda Moshi Rombo.
Moshi Rombo. Kichaga unakijua lakini?
Ngiki Shimeko.
Ngiki Shikumeku.
Ngiki Shimeko ni mshaka Rombo original.
Huyu Mrombo original mwenyewe. Bana, niambie kwanza unaizungumzaje treni yetu?
Isee Magufuli baba lao. Magufuli baba lao.
Baba lao. Unamwahidi nini Rais Magufuli?
Mimi nampa kula. Nampa kula mwakani.
Mwakani unampa?
Nampa kula.
Kwa hiki alichokifanya.
Akaye amalize kazi yake.
Asante baba, asante, asante. Asante sana. Bana, jamaa anaelekea kwenye unaelekea kwenye chakula?
Naenda kula maji.
Anaenda kula. Kuna hoteli humu ndani inayotembea. Kwa hiyo jamaa anaenda kupata msosi huko. Si mchezo. Hatari sana. MC Papa. Naona jamaa wanazidi kuelekea kwenye vyakula huko na nini.
Yani tunasema muda umetaradadi.
Mamangu unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ana.
Unaitwa?
Ana.
Ana. Ngoja kwanza kwa kuna vile Tanzania mamangu. Ana. Ana nani?
Ana Masawe.
Ana Masawe. Niambie unajisikiaje kwenye treni yetu?
Nasikia furaha sana. Nataka nikaiangalie hicho chakula kutoka huko. Ili furaha yangu izidi kukua.
Furaha yako izidi. Sio chakula tu, kuna vinywaji, lakini pia kuna bia, kuna soda. Nikwambie kitu? Hadi mbege. Haya, asante sana mama. Ndani ya treni burudani zinaendelea, abiria wetu wanamsikiliza Techno. Mambo ni mazuri kweli kweli. Bana tumalize sasa.
Ya, tumalize na hapa tumefika station yetu ya Mpiji.
Mpiji.
Dakika moja tunasimama.
Yes.
Baada hapa tunakwenda Soga. Kila vituo ni dakika moja moja.
Aha.
Kwa hiyo narudi kwenye mtambo kwa ajili ya kuwahabarisha abiria wajue nini safari yetu, tuko eneo gani, ili kwamba waweze kuona of course baadhi ya maeneo mengine ambayo walikuwa wanasikia labda Soga si wapi wapi, waweze kuyaona na tunavyokwenda tunavyorudi, yani kwa ujumla safari nzima waweze kujua.
Ndio. Papa, nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, mimi naitwa Beni Mwanantala kwa niaba tu ya MC Papa pamoja na Hamisi Mbonde aka Ujuku kwenye taarifa yetu ya habari. Tuendelee, lakini mimi hapa nafikia tamati katika taarifa hii ya habari. Asante, siku njema.
Vila kivita makonde.
It's new album on the track.
Madiko ya Tanga ziweke kwenye kisosi, ladha kama asali, hatari hatari, tam tam. Mapiko piko na kanga kwenye meza, kwenye kochi, ladha kama asali, hatari hatari, tam tam. Kama utaondoka nita lose control, ukiwa mbali nita lose control, jua zaidi.